Mimi naweza nikaongea na dada hapa, alafu nikaenda nikafanya mapenzi kwa kukomoa na yeye. Sawa jamani, eh? Kuna wengine wanatumiaga madawa, wanafanyaje? Huyu akienda kuripoti moja kwa moja ni kosa na atashtakiwa. Sawa mzee Mtui? Ha? Mapenzi mengine ya kukomoa ni ile ya mtu mmoja mwanaume anaongea na mdada alafu anakuwa na wenzake. Sawa? Hiyo ni kufanyaje? Ni kukomoa. Vile vile wewe kwenye ndoa hujisikii labda unaumwa au unafanyaje, lakini mwanaume anakulazimisha, bado hiyo si anakomoa, inaingia moja kwa moja kwenye ukatili wa kingono. Ukatili mwingine ni kuingiza vitu sehemu za siri bila ya ridhaa ya muhusika, na hii haijalishi ridhaa. Ukienda ukifanyiwa kitendo kama hicho, ukaenda kwa shtaki, moja kwa moja inaingia kwenye ukatili wa kijinsia na atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria kutokana na kosa la ukatili wa kingono. Sawa jamani, eh? Kuna shambulio la aibu. Wengi mliofika polisi au mmeshaenda polisi, unaweza ukafika pale ukaambia shambulio la aibu na nini. Shambulio la aibu ni aina yoyote ile ya kumdhihaki au ya kufanya kitu kinyume na muhusika asivyotarajia. Kwa mfano, kumkonyeza. Sawa, hilo ni shambulio la aibu. Kumshika sehemu yoyote ya mwili wake bila ridhaa yake, kumtusi. Hivyo vyote vinaingia kwenye ukatili wa kingono. Vile vile kuna kushikwashikwa mwili bila ridhaa, hiyo nayo vile vile inaingia kwenye ukatili wa kingono. Kuna kutukana kwa kutamka viungo vya mwili. Mtu akikutukana au mume wako au jirani yako au nani, na akatamka kwa kutumia viungo vya mwili, huo ni ukatili wa kingono. Jamani, tunatakiwa tukaripoti. Tatizo tulilonalo ni kwamba haya matukio yanafanyika lakini haturipoti. Na ndio maana hapa tunazungumzia ukatili wa kijinsia, lakini umebezi kwa nani? Kwa mama na nani? Mama na mtoto. Hivi ulishawahi kusikia ukatili wa kijinsia amefanyiwa mwanaume?
Tukichukua mmoja mmoja, walau wewe mmoja ukatoa elimu hata walau hata kwa watu wawili, tutakuwa na idadi kubwa ambayo tutakuwa tumeweza kuwafikishia ujumbe huu. Watu wataweza kubadilika kupitia elimu hii ambayo tutaipata. Sio wewe upate elimu alafu baki nayo nyumbani, pale nyumbani usiweze kuipeleka kwingine. Kwa hiyo tunatarajia ukitoka hapa na wewe unaweza ukatusaidia ukakumbana na yule mwingine, jirani yako, rafiki yako, ndugu yako, ukampa elimu bana, ukikumbwa na tatizo la namna hii, ama pengine yuko katika tatizo hilo, umpe mawazo ili aweze kubadilika. Na mwingine pengine amekwisha kukata tamaa, lakini ukitoka hapa wewe unaweza ukawa sehemu ya kumfanya awe asikate tamaa, maisha yaendelee licha ya kwamba ameshakumbana na tatizo la namna ile, ukampa moyo, ukampa ushauri na maisha yakafanyaje, maisha yakaendelea. Lengo letu ni hilo.